Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi juu ya masomo yetu haya kupitia channel yetu Hima Video yetu. Hivi sasa tunaendelea na somo la fiqhi tukiwa kwenye mlango huu atahaniatu bizawaji, kumwongeresha mtu kwa sababu ya ndoa. Atahaniatu, kumpa hongera, yani kumwongeresha mtu bizawaji, kwa sababu ya ndoa. Bahati nzuri dini yetu hii haijaacha kitu chochote ikawa haijakieleza, ima kikawa dhahiri kwenye Qur'ani, ima akakibainisha Mtume mwenyewe, au utakuwa hujakiona tu au hujakisikia. Atahaniatu bizawaji, kumpongeza Muislamu mwenzako kwa sababu ya ndoa, sio kwa mpira eh? Tumefahamiana? Maana watu huenda wakataaziana kwa sababu tu timu yake imefungwa kule shamba kule, sijui huko mijini, lakini ishatokezea mchezo mgumu mashuhuri uliokuwa unasubiriwa kwa timu mashuhuri, timu moja ikafungwa, basi wengine walikwenda kuwapa pole. Umefahamiana? Na kuna wengine hupoteza hata nguvu za kiume kwa sababu tu timu yake imenini, lakini hajawahi kupoteza nguvu za kiume kwa sababu swala asubuhi imempita jamaa yake au yaisha wako. Umefahamiana? Washabiki wa mpira. Sasa kwa bahati nzuri, na kwenye maswali ya ndoa kuna kupongezana. Sasa tunaambiwa hivi, min mahasini shariati lislamia, miongoni mwa mazuri ya sheria ya Kiislamu, an yuhanni almuslimu, ni kumpongeza, ni kumpa hongera Muislamu, akhahu, ndugu yake Muislamu, bizawaji, kwa kuoa, au hata ikiwa kwa kuolewa, naye huwa kimaana kaoa. Min mahasini shariati lislamiyati, miongoni mwa mazuri ya sheria ya Kiislamu, an yuhanni almuslimu, ni kumpa hongera Muislamu, akhahu, ndugu yake Muislamu, bizawaji, kwa kuoa, ima hata kuolewa. Wa an yad'uwa lahu bilbaraka, na muombee yeye dua ya baraka, asimwambie asante kidume, huo ni ujinga. Wa an yad'uwa lahu bilbaraka, na muombee dua yeye ya baraka. Lianna dhalika, kwani hakika kufanya hivyo, yuqawi, hutia nguvu, awasira al-ukhuwati, mahusiano ya undugu, hutia nguvu awasira al-ukhuwati, mahusiano ya kiudugu, baina almuslimina, kati ya Waislamu. Rawa Abu Dawud an Abi Huraira, amepokea hadithi ya Abu Daud kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha rafaa al-insana, anapompongeza mtu, idha tazawaja, pale ambapo kaoa, qala, husema, Barakallahu laka, Mungu akubariki wewe, wa baraka alaika, na abariki kwa juu yako pia, wa jamaa bainakuma fi khair, na awakusanyeni nyinyi katika khairi. Mefahamiana eh? Hili ndilo neno na hii ndiyo dua inayosuniwa kumpongeza mwenzako anapokuwa kaoa, mara tu baada ya kuoa, hata wakati ule alipoozeshwa, aliponuizwa kwa lugha yetu, basi neno hili lisemwe pale, barakallahu laka, yeye ataitikia amin, wa baraka alaika, na bariki Mungu kwa juu yako, wa jamaa bainakuma fi khair, na awakusanyeni nyinyi katika khairi, awakusanyeni nyinyi kwa khairi, kwamba ndoa yenu iwe ni ndoa ya khairi. Tumefahamiana? Na hii dua haiombwi kwa kucheza hii, kwamba watu wanapiga ngoma wanacheza na akina mama tena ndio iombwe dua hii, haikubaliwi kwa maasi. Mnamwambia pale baada tu ya kuoa au utakapokutana naye, barakallahu laka wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khair. Na uzuri zaidi hili neno alisema yule aliyetawalia ndoa, na nyinyi mliobakia mshirikiane na yule bwana harusi kwa kusema amin, mnamsaidia. Lakini umemkutia peke yako, basi mwambie neno hili, usikamate mkono wake mwambie asante kidume, asante kidume. Wewe utakuwa jahili, hujui Uislamu, utakuwa ni mtu mjinga usiyejua nini. Ehe, umefahamiana eh? Waislamu mambo yetu kheri tupu, hata likija kwa uso wa shari, kama lilokupata ni shari, lakini hilo ndani yake lina kheri. Kwa hiyo usiende harusi wewe ukarudi huna ulichokipata kama sio dhambi, bali neno unalolisema liwe lina maana, kwa sababu haya maneno yana hesabu yake, yanaandikwa. Kwa hiyo usijisemee ovyo, bora kawa kimya. Kama huna la kusema, sukutu salama. Kukaa kimya ni nini? Ni usalama. Tumefahamiana? Neno unalolisema usikubali kusema maneno ovyo. Watu wa makazini mara nyingi wakishakaa hapo tena, wengine mipira tu. Nimepita mahali leo hii anasifiwa Mayele, kutasema Mtume. Umefahamiana? Anasifiwa, anachambuliwa uhodari wake, hatari kubwa. Kwa hiyo tutaweka hapa, halafu tutamalizia mlango huu unaokuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.